Yes, mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, nikupe mchakato mzima kuhusiana na masuala mazima kabisa ya sport ya. Yeah, tukizungumzia sport ya swa kwa Majambi Viwanjani, unajua haswa ni kitu gani huwa tunakizungumzia. Manake hapo jana kuna bonge la game ambayo limepigwa. Tukizungumzia bonge la game tunazungumzia nini? Aliyekuwa bingwa wa ligi kuu ya Uingereza ambaye ni msimu uliopita, si huu, ule mwingine uliopita, tunazungumzia timu ya Liverpool ambayo ilikuwa inacheza na timu ya West Ham. Hapo jana tumeona miujiza, manake hatukuwa tunatarajia West Ham wanaweza shinda na mabao mengi hivyo. Ushaona bana? Ya, tukizungumzia mabao mengi, West Ham imempiga Liverpool mabao 3-2. Ushaona bana? Ya, ni kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza na nikiwatch ile game, manake niliona tu mzee mzima Fabinho hakuwa kwa kile kikosi. Ushaona bana? Ya, tulikuwa tunatarajia maybe akina Mane, akina Salah wanaweza fanya mambo yao, lakini akina Declan Rice, ya mchele wa West Ham, alikuwa pale katikati akipaka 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 ule mchele. Ushaona bana? Ya, akiwapaka tu bana. Ushaona? Na ni tactics ambazo zilifanya kazi vizuri za mkufunzi huyu David Moyes, manake tuliona walipata bao dakika za kwanza kwanza, kona ikapigwa kitu ndani, mlinda lango wa Liverpool alikuwa na teta, sijui akasukumwa nini nini, lakini mwisho wa siku likahesabika kama goli. Ya bao la pili kiutani utani hivyo ndo hivyo, ule Declan Rice, yani ule mchele akawapaka akawapaka akawapaka, wakabaki washambulizi wawili, akapeana mpira, ndo vile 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 bao la pili likapatikana. Ushaona bana? Ya bao la tatu nataka kuizungumzia, manake inanihusu sana, kuhusiana na ule kijana ambaye tumemuuza pale timu ya West Ham ambaye anakwenda kwa jina Kurt Zouma, ya Mfaransa yule ambaye anafanya vizuri kule, amepiga kichwa, yani teke, kichwa kama teke bana, toa ndani, mabao 3-2. Liverpool walisua, manake tuliona wakifunga bao la kwanza na ile set piece kupitia ule kijana wao mzuri sana ule mzoefu kwa mipira hizi za ikabu, namzungumzia Alex Arnold. Huyu kijana ni moto wa kuotea mbali, Mwingereza huyu moto wa kuotea mbali. Ya, alipiga kitu toa ndani, ikakuwa ni 2-1. Ushaona bana? Ya, mwisho wa siku kijana Mbelgiji huyu ambaye ako na asili ya Kikenya, namzungumzia Divock Origi, akafanya mambo yake pia pale, alipewa mpira kutoka pale akapepeta kitu ndani. Ushaona bana? So ikakuwa ni mabao 2-3, West Ham 3, Liverpool 2. Mchakato mzima umebaki tu kwa timu ya Liverpool, manake West Ham hawakuwa na pressure yoyote ya kufanya ni nini sijui ni nini sitendeke nini sio. West Ham wako namba 3 tunavyozungumza, ni mchakato mzima tu, namba 3 West Ham. Ya, wamepiga mtu mabao 3 bana na wamejipata namba 3. Moyes anafanya vizuri, mbinu zake zinafanya kazi vizuri. Na ukiangalia ni kocha ambaye ako na uzoefu tu wa ligi hii ya Uingereza, manake amekuwepo, amefanya kazi na timu kibao tu, ikiwepo wale wamemuona akiwa Everton, akakwenda kule Manchester United akafanya mambo zake. Ya, na akarudi tena kuingia timu hii ya West Ham ambayo anatamba. Msimu uliopita kama hakumaliza namba 6 ilikuwa 5 pale. Ya, ni kocha mzuri na mi huenda uona ni kama ataenda kusumbua kwa msimu huu, manake ako na kikosi kizuri. Wasipouza ule mchele naona watatamba. Na nikizungumzia mchele na mzungumzia huyu Declan Rice, ushaona bana, ni kijana ambaye anajituma sana, akitokea academy ya Chelsea akaenda kule West Ham. Ya, na amekuwa tu player mzuri, manake ukiona pale England wanafanya vizuri wakiwa na vijana wenzake, ushaona. So mchakatoni Liverpool imepoteza pointi siku ya jana. So hii ni furaha kwa mafans wa Chelsea na wa Man City, manake ligi ukidrop zile points, ule enemy wako anakuwa na kitu ya kufurahia, manake anazongea karibu yani, ushaona bana. So mchakatoni tutakuwa tukifuatilizia venye mambo itakwenda, manake watu watakuwa wakikwenda zile break za international. So tutafuatilizia tuone mambo itakuwa vipi na mchakato mzima utakuwa vipi kuhusiana na timu ya Liverpool na timu zingine ambazo zinafukuzia hii ligi ya EPL. Mimi sina la budi la kuacha na kauli moja inayosema ukiona maharagwe yameiva jua mkaa umeisha. Hiyo ni kusema Liverpool hapo jana, yaani mkaa wao uliisha Ndo maragwe yakaiva kwa timu ya West Ham. Unaweza fafanua we mwenyewe hii kauli inaashiria nini? Usikae kukosa kukaa nasi kwa ukuta zetu za Majambi Viwanjani, nazungumzia pale Instagram, na pia tufuatilizie kwa ukuta wetu wa Facebook ambao unakwenda kwa Majambi Viwanjani. Kwa YouTube endo subscribe, tutakuwa tukikupea mchakato mzima, manake kuna kazi tu kibao tumezifanya ziko pale kwa YouTube, inakwenda kwa jina la Majambi Viwanjani, mchakato mzima kwa hisani ya JD. Tukutane baadaye.